Nafurahi sana kuwaona na nafurahi zaidi kuona kwa jinsi mlivyopendeza. Jambo moja ambalo ningependa nianze nalo kwamba leo kwa nini tumekutana hapa? Hatuzindui tuzo. Hili naomba kwanza tuliweke vizuri. Tuzo hizi zitakuja kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri ndani ya wiki 2 zijazo. Leo tunaanzisha mwendo. Ndio maana tumesema ufunguzi, sio uzinduzi, ni ufunguzi. Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa ratiba yake, nadhani ndani ya wiki 2 atakuwa sasa na tukio kubwa. Leo tuko wachache hapa, lakini siku ya uzinduzi itakuwa ni tukio kubwa zaidi ya hili. Nafahamu kuna ambao walitamani sana kuja hapa leo, lakini wamekosa nafasi kwa sababu leo ni tukio dogo. Actually kikao ni press conference leo, lakini tumeona tuipandishe hadhi kidogo. Ndio maana kuna na matukio kama haya ambayo mnayaona. Sasa nianze kwanza kwa kuwashukuru wadhamini wetu ambao tunawaona kwenye bana. Wa kwanza kabisa Azam ambaye amewezesha hii press hivi tunavyoongea hapa tuko mubashara. Lakini pia tunashukuru TPA. Asante sana. Tunashukuru TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, na kadri tunavyozidi kwenda tutaendelea kupokea kupata udhamini zaidi na tutawataja kadri tunavyokwenda. Kwa pia nitumie nafasi hii kutoa wito kwa yeyote ambaye atajisikia kudhamini kuungana na sisi katika tuzo hizi za msimu wa pili, basi anakaribishwa sana kupitia ofisi zetu za Bodi ya Filamu Tanzania. Msimu huu wa pili wa tuzo za filamu Tanzania una malengo. Nitakwenda kwa haraka haraka sana kwa sababu ya muda. Lengo la kwanza, tunatamani kutambua mchango wa wanatasnia ya filamu, mchango wako wewe. Tunafahamu jinsi ambavyo mnafanya kazi katika mazingira magumu, tunajaribu kuwashika mkono pale tunapoweza, lakini mmekuwa mnatoa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunatamani tutambue mchango wenu kupitia shughuli kama hizi. Lakini pili ni kutambua vipaji mlivyo navyo, na tatu ni kuongeza hamasa kwa uzalishaji wa filamu nyingi zaidi, na nne ni kuongeza hamasa kwa uzalishaji wa filamu zenye ubora. Alafu tano, tunatamani kusisimua fursa kupitia matukio kama haya. Bila shaka mtaonekana, kazi zenu zitaonekana, kutakuwa kuna fursa nyingi kama za kuwa mabalozi katika makampuni mbalimbali na kadhalika. Zipo fursa nyingi. Kama nilivyosema kwamba huu ni msimu wa pili, ina maana kwamba kuna msimu wa kwanza ambao ulitangulia ulifanyika mwaka jana. Sasa msimu wa pili kuna mambo ambayo tumeyaboresha. Nitataja machache hapa ambayo ni makubwa. Jambo la kwanza ni namna ya kupiga kura, kwamba safari hii tumeongeza namna ya kupiga kura kupitia SMS. Kama mtakumbuka mwaka jana ilikuwa ni kupitia mitandao peke yake, lakini ilileta changamoto kidogo. Tukasema kwamba hebu tuongeze namna ya kupiga kura kwa kupitia SMS na tutakuwa tunajulishana kadri tunavyokwenda. Lakini namna nyingine eneo lingine ambalo tumeongeza, tumeboresha ni muonekano wa tuzo yenyewe, ile trophy. Mtaiona imekuwa na muonekano ambao ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Lakini ule usiku wa tuzo kuna mambo ambayo tumeyaboresha. Kwa hiyo hiyo siku itakapofika, ule usiku wa tuzo, mtaona kwamba ni maeneo gani ambayo tumeyaboresha. Lakini pia na uangalizi wa wadau watakaosafiri kwenda nchi ya ahadi, mtaijua. Kulikuwa kuna changamoto kidogo mwaka jana, tumezipitia, tumeona kwamba tumeona namna gani ya kuziboresha. Kwa mwaka huu bila shaka hakutakuwa na hizo changamoto. Jambo lingine ambalo pengine sio lengo, ni la kiutawala zaidi, ni mwingiliano wa kibiashara baina ya wadhamini. Tumeliangalia hilo mwaka jana, kulikuwa kuna changamoto kidogo, lakini mwaka huu tumeona namna gani tunaweza tukapata wadhamini wote, lakini pia pasiwe na mwingiliano wa kibiashara. Sasa leo tarehe 30 Septemba, kama nilivyosema, tunafungua, ni kama tunaanzisha mwendo, ni au kwa lugha nyingine ya Kiingereza naweza nikasema ni soft launch Ya msimu wa pili wa tuzo. Tutafanya nini leo? Leo nitataja matukio ambayo yanakwenda, ambayo ndiyo yataunda hili tamasha zima, lakini pia kauli mbiu ambayo nimeshaitaja, mfumo wa kupokea filamu pia tutauonyesha. Sasa baada ya leo, baada ya dakika hii nikishamaliza kuongea hapa, tutaanza zoezi la kupokea filamu. Kwa hivyo hatusubiri kesho. Hata kama una filamu yako hapo unayo hapa hapa, unaweza ukanikabidhi nikishamaliza kuongea tu, sema hii nataka iingie kwenye tuzo. Lakini filamu tutapokea kwa namna gani? Kuna mfumo maalum ambao umeandaliwa, kwa maana kwamba popote utakapokuwa, hata kama uko Mbogwe, unaweza kutuma filamu yako huko huko uliko. Lakini pia tutaweka vituo katika baadhi ya mikoa, sio yote, kusaidia wale watakapokuwa na changamoto za kutuma filamu zao. Kwa hiyo timu ya wataalamu kutoka bodi na baadhi ya wadau itasafiri kwenda mikoani na tutavitangaza hivyo vituo kwamba ni wapi, kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanadhani kwamba wanajisikia huru zaidi kuleta filamu zao physically. Vituo hivyo ni Morogoro, Dar es Salaam, Mbeya, Mtwara, Tanga, Arusha, Mwanza, Dodoma na Kigoma. Lakini tutatumia pia maafisa utamaduni ambao katika kila halmashauri watasaidia kupokea filamu katika yale maeneo ambayo tutashindwa kufika. Na hilo zoezi lote linafanyika mwezi Septemba, kwa maana kwamba kuanzia sasa mpaka na mwezi Oktoba, mwezi ujao, mwezi mzima. Sasa baada ya hapo, hatua itakayofuata ni mchujo wa kwanza. Hii maana yake kwamba itakuwa ni kupitia filamu zote zilizokusanywa ili kufahamu, ili kupata filamu zilizokidhi vigezo vya kuendelea na mchakato wa tuzo. Katika hatua ya kwanza tunakusanya filamu zote, tunazipokea filamu zote. Lakini kuna ule mchujo wa kwanza ambao unaangalia ni zipi ambazo vile vigezo vya awali kabisa, zingine zinaweza zikatolewa mle tukapata filamu ambazo zinaendelea katika vinaendelea na mchakato. Baada ya hapo kitafuata uonyeshaji wa filamu, na hapa kama kawaida tutazionyesha katika vituo vya TV, na hili ni eneo jingine ambalo tumeliboresha. Hutalazimika kuonyesha filamu yako katika kituo ambacho pengine una conflict of interest. Kwa hiyo utakuwa na choice. Lakini pia hata kama hautapenda filamu yako ionyeshwe, hatutakulazimisha ionyeshwe. Kuna namna nyingi ambazo filamu zitaonyeshwa. Kuna kupitia vituo kadhaa vya TV, lakini kuna kupitia maeneo ya wazi. Kwa mfano kwenye matamasha kama vile tamasha la sanaa na utamaduni Bagamoyo ni sehemu mojawapo ambayo tutaitumia kuonyesha filamu. Na hii maana yake nini? Ili wadau wapiga kura wapate nafasi ya kuziona zile filamu na kupigia kura. Zoezi litakalofuata ni upigaji kura, na kura zitapigwa kama nilivyosema kwa njia kama ile mwaka jana kwanza, ambayo ni kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia pia SMS. Then tutakuwa sasa na safari ya kuelekea kule kwenye ile nchi yetu ya ahadi. Sijui niitaje. Safari hii tunategemea kwenda Arusha. Mwaka jana tulikwenda Mbeya. Tuko katika mazungumzo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha kufinalize, na kama tutakubaliana basi tutakwenda Arusha. Hata tusipokubaliana, tumeshaamua kwamba tutakwenda Arusha. Sasa tukiwa kule kutakuwa kuna nini? Kutakuwa kuna mambo kadhaa. Kwanza kutakuwa kuna kongamano la pamoja la wauzaji na wanunuzi wa maudhui. Hapa tumeshirikiana na kampuni ya BDF, mkurugenzi yuko pale, mtamfahamu.
Atasimama, atakuja kuongea, kuelezea kwamba hiyo iko vipi. Lakini tumedhani kwamba kuna haja wanunuzi ambao ni kimsingi ni makampuni mbalimbali na vyombo vya TV na kadhalika upande mmoja, lakini na wauzaji ambao ni pamoja na waandaaji, waigizaji na wote hao. Sasa mnakutana pamoja, mnajadili. Kwa kutakuwa kuna mada ambazo mkurugenzi wa BDF atakuja hapa kuzisema hizo mada, lakini pia kutakuwa kuna exhibitions au maonyesho, mabanda mbalimbali ya kufanya maonyesho ya bidhaa mbalimbali na hasa shughuli za filamu na utalii. Tutakuwa na shughuli nyingine ambayo ni kutembelea vivutio vya utalii jijini Arusha. Tunafahamu kwamba ni jiji ambalo limesheheni vivutio vingi sana vya utalii. Hiyo shughuli ya kutembelea huko tutaifanya kwa siku mbili kwa angalau kwa ratiba ya awali. Nani watatembelea vituo hivyo? Ni washiriki wa tuzo, bali wasanii ambao tutakuwa tumeambatana nao, wote watapata fursa hiyo kutembelea hivyo vivutio. Lakini pia kutakuwa kuna mafunzo tukiwa huko safarini. Bwana John Feist ambaye ni director wa filamu ya The Royal Tour, Tanzania Royal Tour, atatoa mafunzo. Amekubali kuja kutoa mafunzo siku hiyo, na mafunzo yatauliza. Tumpongeze sana kwa sababu kupata mafunzo kwa mwanafilamu mkubwa kama yule director kutoka Hollywood sio kitu kidogo. Anatoa mafunzo katika maeneo gani? Kuna kitu kinaitwa pitching au elevator pitch. Namna gani unaweza ukawa una wazo lako, lakini una pitch vipi kupata udhamini wa kuandaa filamu yako? Wengi huwa inatusumbua hapa. Tunakaa kusubiria serikali ilete pesa, lakini kumbe kuna namna ambayo mwenyewe wakati serikali inakuhangaikia mwenyewe unaweza ukapitch ukapata fedha za kuandaa filamu. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo huyu bwana atakuja kutoa mafunzo katika eneo hilo. Lakini pia atatupitisha katika masuala mazima ya screen, hichi kipengele tunakiita ni Screenwriters Lab. Namna nzima ya ujenzi wa hadithi pamoja na ujenzi wa wahusika. Kwa hiyo kwa kuanzia tutaanza na hayo maeneo mawili, na tutakapokuwa tunaendelea, kwa sababu tunaendelea kushirikiana naye, tutaangalia kuna maeneo gani mengine ambayo tunaweza tukashirikiana naye. Kwa mfano, kwa haraka haraka tunafikiria kuwa na tamasha jingine ambalo linaitwa Phone Film Festival, kitu kama hicho. Tutaliintroduce muda utakapofika. Kwa hiyo tuko katika maongezi na yeye na kuona namna gani tunaweza tukafanya tamasha na yeye. Kwa hiyo hiyo siku katika mafunzo hayo pia atalielezea kidogo hilo swala na kuona kwamba namna gani kwa mwakani tutafanya naye hilo